Naziagiza mikoa na mamlaka zote za serikali za mitaa kuhakikisha zinahifadhi maeneo yote ya kihistoria na masalia yake kwa kuyatengea bajeti maeneo hayo ya urithi ili kutunza historia yake isipotee na kuhakikisha jamii hususan wanafunzi wananufaika na historia hizo kama tulivyoona hapa mkoa wa Ruvuma. Pili, Wizara ya Maliasili na Utalii kuendelea kuadhimisha kumbukizi hizi ili ziwe sehemu ya vivutio vya utalii nchini ambapo zitaongeza pato la taifa. Na Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Waziri wa Maliasili na Utalii, rafiki yangu, nimekuahidi katika swala hili, mimi na wewe wizara zetu tutashirikiana kwa karibu, tuanzie hapa mkoa wa Ruvuma ambapo umekuwa mfano na mstari wa mbele wa kuhifadhi historia ya nchi yetu pamoja na ukombozi wa bara la Afrika. Tatu, Wizara ya Maliasili na Utalii na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ihamasishe jamii na kuelimisha kuwa ipo fursa ya wao kumiliki maeneo ya malikale na kuanzisha makumbusho kama sera ya malikale ya mwaka 2008 ilivyofafanua. Natambua kuwa mkoa wa Ruvuma umeongeza kumbukumbu nyingine ambazo ni makumbusho ya Dr. Hayati Rashid Mfaume Kawawa, Simba wa Vita, ambaye ni miongoni mwa mashujaa wa nchi yetu. Hatua hii hakika inahitaji pongezi kwa uongozi wa mkoa kwa kuhakikisha kumbukizi hizi zinahifadhiwa ili kujenga uzalendo na kuleta utaifa kwa kizazi kilichopo na kijacho. Kwa mantiki hiyo, mkoa wa Ruvuma kwa sasa una makumbusho mawili ambayo ni makumbusho ya Majimaji ambayo tunaadhimisha siku ya leo miaka 114 baada ya vita hiyo, na makumbusho ya Dr. Hayati Rashid Mfaume Kawawa. Pamoja na makumbusho haya, mkoa huu ndio kitovu cha kusaidia wanaharakati wa ukombozi wa Afrika, hususan nchi jirani ya Msumbiji. Najisifu kusema mkoa huu ulikuwa kama Maka au Jerusalem ya chama cha Frelimo cha Msumbiji katika kupigania uhuru wa taifa la Msumbiji. Nafahamu kuwa yapo maeneo mengi zaidi ya haya ambayo hata mengine bado hayajabainishwa wazi. Hivyo naendelea kutoa wito kwa viongozi wa mkoa wa Ruvuma kushirikiana na wizara yenye dhamana na masuala ya ukombozi wa Afrika na wizara yenye dhamana na utalii kuyaibua na kuyatangaza maeneo hayo yaweze kuwa kivutia cha utalii wa utamaduni na utalii wa kiukombozi.